Kuzika utu wa zamani, kuzika utu wa kale, kuzika utu wa kale. Leo ndipo inawezekana ulikuwa ni mtu una utu wa kale, tabia za kale, matatizo ya kale, mateso yaliyokutesa tangu zamani, vitu vilivyokuzuia tangu miaka ya zamani. Ubatizo ni kuzamisha na kuzika utu wa kale. Alafu anapofufuka sasa, anafufuka mtu mpya. Kwa hiyo ubatizo sio swala la kukariri, wala ubatizo sio swala la nilishabatizwa, wala ubatizo wakati unapata fursa, kwa sababu ni kitu cha kiroho. Sasa tunapata fursa, lazima ujue kutumia, kwa sababu wajanja rohoni wanajua kutumia fursa za kiroho. Ubatizo ni kuzika, ni kuzamisha utu wa kale. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubatizo ni alama ya mambo yote kupita. Ulikuwa na mateso, ulikuwa na magonjwa, ulikuwa na taabu, ulikuwa na shida, ulikuwa na vitu vimekutesa miaka mingi, ulikuwa na vitu vimekuzuia, vimekuumiza miaka mingi. Ubatizo ni alama ya mambo yote kupita. Ubatizo ni alama ya mambo yote kupita. Ubatizo ni alama ya mambo yote kupita. Alama ya mambo yote kupita. Alama ya mambo yote kupita. Alama ya kuzika utu wa kale na kufufuka ukiwa mtu mpya. Alama ya kuzika utu wa kale na kufufuka ukiwa mtu mpya. Alama ya mambo yote kupita ni alama ya kuzika utu wa kale na kufufuka ukiwa mtu mpya. Na kufufuka ukiwa mtu mpya. Ubatizo ni kanuni ya kiroho. Ubatizo ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga lililofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Ubatizo ni kanuni ya kiroho. Spiritual principle. Is a spiritual principle of opening heavens. Ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga lililofungwa. Ubatizo ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga lililofungwa. Ubatizo ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga lililofungwa. Ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga lililofungwa. Tuko pamoja wateule? Ubatizo ni kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Ubatizo ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Kuzikwa naye na kufufuka naye. Kuzikwa naye na kufufuka naye. Ubatizo ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Kuzikwa pamoja na Yesu na kufufuka pamoja naye. Kuzikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Kitabu cha Warumi sura ya 6. Kitabu cha Warumi sura ya 6. Lia mama mtoto, lia mama. Kitabu cha Warumi sura ile ya 6 na mstari ule wa 3. Kitabu cha Warumi sura ile ya 6 na mstari ule wa 3. Maandiko yanasema nini hapa?
Maandiko yanasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Narudia tena. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale, kuna kitu kinaitwa utu wa kale, utu wa kale, utu wa zamani, utu wa zamani. Mtu wa zamani na ana utu wa zamani, ana utu wa kale. Wakati ule ambao hauwezi kuacha pombe, utu wa kale. Wakati ule ambao mtu hawezi kuacha zinaa, ana utu wa kale. Wakati ule ambao mtu ana magonjwa, anasali, ana magonjwa, anakufa jina la Yesu na magonjwa yake. Ana utu wa kale. Maandiko yanasema tukijua kwamba miili tulisulubiwa pamoja na ule utu wa nini? Utu wa kale ulisulubiwa ili kusudi tutakapokuja kufufuka tufufuke pamoja na. Sasa alama na ishara ya kusulubiwa na ule utu wa kale kusulubiwa ilikuwa ni alama na ni kazi ya msalaba. Sasa alama ya kufufuka na kuzika ule utu wa kale na kufufuka tukiwa watu wapya ni alama ya ubatizo wa maji mengi. Kazi ya ubatizo ni alama ya kuzika utu wa kale na kufufuka tukiwa na utu mpya. Ni alama ya kuzika utu wa kale na kufufuka tukiwa watu wapya. Alama ya kuzika utu wa kale na kufufuka tukiwa watu wapya. That is baptism and that is baptism. Huo ndio ubatizo. Huo ndio ubatizo. Kuzika utu wa kale na kufufuka tukiwa watu wapya. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Anazungumza, anasema tulisulubiwa miili yetu pamoja na Kristo. Sasa unafika wakati inatakiwa ifike saa ya kuzika mwili uliosulubiwa msalabani pamoja na Kristo, na alama ya kiroho ya kuzika mambo ya kale ni alama ya ubatizo. Maana ni lazima Mkristo aliyeokoka asiuandamine ubatizo wa maji mengi, asiudharau, asiupuuze ubatizo wa maji mengi, asiupuuze. Kuna vitu vimekufa kwa watu, kuna watu mambo yao yamekufa, kuna watu hatima zao zimekufa, kuna watu kazi zao zimekufa, kuna watu biashara zao zimekufa. Ubatizo ni alama ya kiroho ya kuzika yaliyokufa na kufufuka ukiwa mpya. Ili nifufuke nikiwa mpya, lazima nikamilishe kwa namna ya ubatizo. Jambo hili lilimchanganya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza watu katika mto Jordan. Jambo hili likamchanganya. Saa ambayo Yesu alikuja abatizwe naye, maana alijua kwa sababu yeye ni Kristo, tayari ni mtu ambaye anga lake liko wazi, tayari vitu vyake vimefunguka, huyu ni mtu mpya kwa sababu ni Mungu. Lakini jambo hili linawekwa wazi na Yesu, saa ambayo utu wa kale unazikwa, alafu anafufuka na utu mpya. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 13, sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 na mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13. Maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Wakati huo Yesu akatoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana. Jordan ulikuwa ni mto.
Na mpaka sasa sio ulikuwa Jordan ni mto, lakini ulikuwa ni mto wenye maji mengi. Na ndio pahali ambapo Yohana Mbatizaji alifanya kazi ya kubatiza. Jordan, Jordan, Jordan. Maana anasema Yesu na akatoka akaenda Jordan ili abatizwe. Yesu akatoka akaenda Jordan ili abatizwe. Mstari wa 14. Mstari wa 14. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Aha. Yohana akamzuia Yesu. Akamwambia Yesu, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, wewe nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo ilivyotupasa kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Jambo lingine katika ubatizo, ubatizo ni sasa. Ubatizo kuna saa, huhitaji hata maandalizi mengi. Yesu akamwambia Yohana, kubali hivi sasa ili tuitimize haki yote. Yohana alipofika kwa Yesu, Yesu alipofika kwa Yohana, Yohana akamwambia, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe unakuja kwangu. Yesu akamwambia Yohana, kubali hivi sasa, kubali hivi sasa. Kwa hiyo ubatizo una kitu kinaitwa wakati. Una kitu kinaitwa wakati. Na wakati wa ubatizo ni sasa. Saa yote ambayo Mungu ameleta mafunuo ya ubatizo ni saa ya ubatizo. Wakati wote ambao Mungu ameleta mafunuo ya ubatizo ni saa ya ubatizo. Wakati wote ambao Mungu ameleta mafunuo ya ubatizo inakuwa ni saa ya ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni sasa. Bado nitakwambia aina mbili kuu za ubatizo. Kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa moto. Na tutaelewana vizuri, sema amina. Sema amina. Okay. Yesu akamwambia Yohana, kubali hivi sasa ili tuitimize haki yote. Tunabatizwa ili kutimiza haki yote. Kuna vitu unakuwa hujatimiza kama hujakubali ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa maji na moto. Kuna vitu kwenye maisha yako vitakuwa havijatimia kama hujaukubali ubatizo wa maji na moto. Mpaka kwenye ubatizo wa maji na moto ndio mahali haki yote inakuwa imekamilishwa. Ubatizo wa maji na moto ndio baada ya hapo haki yote inakuwa imekamilishwa. Kwa nini tunabatizwa? Ili kuuzika utu wa kale. Nisikilize. Tunaposema utu wa kale hatumaanishi tu utu wa kale wa dhambi. Tunamaanisha utu wa kale wa mateso, utu wa kale wa magonjwa, utu wa kale wa umaskini, utu wa kale wa shida, utu wa kale wa tabu, utu wa kale wa anga kufungwa. Ndio maana tunabatizwa. Kuna kitu tutajifunza hapa. Soma mstari wa 15. Soma mstari wa 15. Maandiko yanasema, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa imetupasa kutimiza haki yote. Basi akakubali. Mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Unaelewa maana ya kubatizwa alafu akapanda kutoka majini? Bwana asifiwe. Naye Yesu alipomaliza kubatizwa akapanda kutoka majini. That means alikuwa ameenda majini, kwenye maji. Yesu alipomaliza kubatizwa, maandiko yanasema akapanda kutoka majini. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba Yesu alikuwa ameenda kwenye maji mengi kubatizwa. Akapanda kutoka majini.
Maana kuna mahali alikuwa ameenda kwenye maji mengi, na alipomaliza kubatizwa akapanda kutoka majini. Unaona tafsiri ya kupanda kutoka majini? Yesu ameenda kubatizwa kwenye mto Jordan, alafu baada ya kubatizwa na Yohana, maandiko yanasema naye akapanda, akapanda, akapanda kutoka majini. Akapanda kutoka majini. Maana kwamba alikuwa ameenda kwenye eneo lenye maji mengi na akabatizwa. Na ndio ile maana ya ubatizo, baptizo, yaani zamisha. Na ndio ile maana ya ubatizo, baptizo, yaani zamisha au zika utu wa kale alafu fufua utu mpya. Zika utu wa kale alafu fufua utu mpya. Zamisha, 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 zamisha. Zika utu wa kale alafu fufua utu mpya. Zamisha, baptizo, zamisha, zamisha, baptizo, zika utu wa kale. Yesu baada ya kuzika utu wa kale, maandiko yanasema akapanda kutoka majini. Wangapi wameweza kuelewa sasa ubatizo unaotakiwa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akapanda kutoka majini. Akapanda kutoka majini. Akapanda kutoka majini. Haleluya. Akapanda kutoka majini. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Sasa kuna kitu nataka ujifunze hapa. Nimekwambia ubatizo ni kanuni ya kufungua anga. Ya kufungua anga. Anasema natazama mbingu, natazama mbingu zikamfungukia. Natazama mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake. Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ubatizo wa maji mengi ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga. Ubatizo ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga. Sasa unapobatizwa, uwe mjanja rohoni, ujue katika ulimwengu wa roho kitu kinachofanyika ni kwamba anga lako linafunguka. Nimeshafundisha kwa habari ya maanga. Nimeshafundisha kwa habari ya maanga. Na saa ngapi mtu atajua kwamba anga lake limefungwa? Kuna saa unafanya vitu kwa kung'ang'ana, anga limefungwa. Kuna saa unapoteza misimu, anga limefungwa. Kuna saa spidi yako inaharibiwa, anga limefungwa. Kuna watu kazi zao haziendi sio kwa sababu hawajui biashara, ni kwa sababu anga lao limefungwa. Kuna watu maisha yao yabadiliki sio kwa sababu wamekuwa hivyo, ila ni kwa sababu anga lao limefungwa. Kati ya kanuni za kufungua anga ni kanuni ya ubatizo. Maandiko yanasema Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfungukia, na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akashuka katika umbo la hua, naye akakaa juu yake. Alafu sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Yesu alipoenda kubatizwa, anga likafunguka. Anga likafunguka. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba ubatizo ni kati ya zile kanuni muhimu za kufungua maanga. Ubatizo ni kati ya zile kanuni za muhimu za kufungua maanga. Anga la mtu lilofungwa, anga la biashara lilofungwa, anga la huduma lilofungwa, anga la kazi lilofungwa. Ubatizo ni sehemu na ni kanuni muhimu ya kufungua anga. Kwa sababu Yesu baada ya kubatizwa, anga likawa wazi. Anga likawa wazi. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa huduma ya Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa huduma ya ishara, miujiza na maajabu ya Kristo baada ya kubatizwa.
Lakini ubatizo ni kanuni ya kufungua anga na ni alama ya utii mbele za Mungu. Na ni alama ya utii mbele za Mungu. Yesu anatufundisha hapa. Anaenda kubatizwa na Yohana. Anaenda kubatizwa na Yohana. Yohana anasema no, mimi nilijua wewe ndio utakayenibatiza mimi. Tunapobatizwa kwenye maji mengi, tunazika utu wa kale, tunafufuka tukiwa watu wapya. Jambo la pili linalotokea baada ya kubatizwa, anga letu linafunguka. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, anga lako liwe wazi usiku na mchana. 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 Katika jina la Yesu. Anga linafunguliwa saa ubatizo unapofanyika. Saa ubatizo unapofanyika, anga linafunguliwa. Nataka nikwambie, tunapobatizwa leo, siku ya leo, hakuna hata mmoja ambaye anga lake litabaki limefungwa. Hakuna hata mmoja ambaye anga lake litabaki limefungwa. Nasema hakuna hata mmoja ambaye anga lake litabaki limefungwa. Nasema hakuna hata mmoja ambaye anga lake litabaki limefungwa. Ubatizo ni alama ya kufungua anga na ni kanuni ya kiroho ya kufungua anga. Nazungumza kuhusu nini, evangelist? Nazungumza kuhusu nini, evangelist? Nazungumza kuhusu maanga. Maanga aliyofungwa. Watu maanga yao yamefungwa. Vitu vyao vimezuiliwa. Hatima zao zimezuiliwa. Lakini kilichofunga ni maanga. Kinachozuia ni maanga. Kilichokamata ni maanga. Daniel anaomba siku 10 na siku 21. Ameomba mpaka siku ya 21. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10, alikuwa hali chakula kitamu, wala alikuwa hanywi divai, wala alikuwa hapaki mafuta. Wala alikuwa hapaki mafuta. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba Danieli alikuwa kwenye mfungo. Ameomba siku 21. Maandiko yanasema malaika wa Bwana akamwambia Danieli, tangu ulipotia moyo wako na akili zako kuomba, majibu yalikuwa yameshakuja. Mungu alikuwa ameshakujibu. Lakini nilipokuwa naleta majibu, nikakutana na hao wakuu wa anga, wafalme wa anga, wafalme wa Uajemi juu ya anga, wakanipinga siku 21. Danieli analeta majibu, akakutana na wafalme wa anga, wakampinga siku 21, wakamzuia siku 21. Gabriel analeta majibu, akazuiliwa siku 21. Akazuiwa siku 21. Baadaye maandiko yanasema akaja huyo kati ya wale wakuu wa mbele, malaika Mikaeli, akaanza kupiga vita na wakuu wa anga, wafalme wa majeshi ya Uajemi. Akaanza kupiga vita nao. Sasa hiyo Gabriel anaongea na Danieli akamwambia, nimewaacha huko, nimewaacha huko, wanapiga vita. Can you imagine ilikuwa ni vita ya aina gani? Ndio maana kuna watu maanga yanawazuia. Unaona biashara zao hazina wateja, wanafikiri ni kwamba hawapendwi. Shida sio kupendwa, shida ni anga linakupinga. Anga linakupinga. Anga linakupinga. Kuna watu kazi zao haziendi, wanafikiri ni kwamba wana mkosi. Shida sio mkosi, shida ni anga linakupinga. Kama anga linakupinga, uwe na uhakika things will not go well. Mambo hayataenda vizuri. Mambo hayataenda vizuri. Maandiko yanasema ilipofika siku ya 24, siku ya 24 ndio Gabriel anafikisha majibu kwa Danieli. Siku ya 24 ndio Gabrieli anafikisha majibu kwa Danieli. Anaambia bana, nilikutana na wakuu wa anga huko wakanizuia siku 21. Na Gabrieli imaanisha alikuwa ni malaika mnyonge. Soma vizuri uone maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema Danieli akawa amechukuliwa katika maono, akaona tetemeko ambalo hata ambao walikuwa hawaoni yale maono walilihisi tetemeko. Maandiko yanasema wote wakaenda wakajificha. Kitabu cha Danieli sura ya 10. Wote wakakimbia kujificha kwa sababu ya yale maono makubwa. Hawakuweza kuona, lakini tetemeko na kimbunga walikisikia. Kilikuwa kimbunga cha nini? Kilikuwa kimbunga tu cha kushuka. Gabrieli anatua tu, anatua. Wewe unakutanaga na malaika gani rafiki yangu? Gabrieli alikuwa anatua tu, kutua tu, kushuka.
Kimbunga na tetemeko. Hata waliokuwa hawayaoni yale maono wakakimbia kujificha, akabaki anayaona yale maono. Ubatizo wa maji mengi ni alama ya kuzika utu wa kale, ni kanuni ya kufungua anga lililokuzuia, lililokupinga, linalopambana na wewe, linaloshindana na wewe. Ubatizo wa maji mengi ni alama na ni kanuni ya kufungua anga. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni kanuni ya kufungua anga. Na watu maanga yao yamefungwa, maanga yao yamezuiliwa. Nimewahi kufundisha alama nne zinazoonyesha kwamba anga lako limefungwa ama anga lako linapingwa. Bwana asifiwe. Nikasema alama ya kwanza, unakuwa na ukuu wa ndani usiodhihirika nje. Mnakumbuka? Ukuu wa ndani usiodhihirika nje. You feel like a boss, but actually you're not a boss. You feel like a millionaire, lakini sio millionaire. You feel like you are anointed with the Holy Ghost power and fire, but actually you are not anointed with fire. Unahisi kama una nguvu. Kama mtumishi wa Mungu na anga lako limefungwa, unakuwa unahisi kama una nguvu za Mungu. Unahisi kama una nguvu. Unasema kabisa niliona ninazo nguvu, nimejaa nguvu za Mungu. Lakini hata kama lije pepo mende au likemei likatoka, tafsiri ya wazi ya kwamba anga lako limefungwa. Una ukuu wa ndani usiodhihirika nje. Unajiona kabisa uko darasani una akili. Unajiona kabisa hapa nimefaulu. Unaona kabisa mimi nina ufahamu. Una ukuu wa ndani, una ukuu ndani, unasikia ukuu. Na kuna saa wengine wakikuona wanauona ukuu ndani yako, wanakuambia bana, hongera, Mungu amekuinua, Mungu amekubariki, Mungu amekuinua, kuna kiwango umefika, kuna hatua ulionayo ambayo na mimi natamani nifike. Lakini ukikaa pembeni ukaanza kutathmini, unagundua hauna hatua yoyote. Lakini unauhisi ule ukuu, na watu wengine pia wanaweza kuuona ule ukuu. Lakini ukuu wa ndani usiodhihirika nje ni tafsiri ya kwamba anga limefungwa, na kati ya kanuni ya kufungua anga ni ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alama nyingine ya kwamba anga lako limefungwa, kuishi katika utumwa na kuishi chini ya utumwa. Kwenye utumwa wa dhambi, kwenye utumwa wa magonjwa, kwenye utumwa wa madeni, kwenye utumwa wa mahusiano, kwenye utumwa wa kazi. Kuna vitu kwenye maisha yako vimekuwa utumwa. Danieli anga lake lilikuwa limefungwa, ndio maana alikuwa utumwani. Na ndio maana wakati anaona hata yale maono alikuwa kwenye utumwa. Mpaka wakati anafunga zile siku 21 alikuwa kwenye utumwa. Mpaka zilipokuja rehema za Bwana, akashuka malaika Mikaeli akapiga vita angani, anga likafunguliwa, ndipo majibu yakashuka. Lakini anga lake lilikuwa limefungwa Danieli. Ukiwa unaishi katika utumwa, ni tafsiri ya wazi ya kwamba anga lako limefungwa. Na kati ya kanuni ya kufungua anga ni ubatizo wa maji mengi. Haleluya. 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 Ukiona unafanya vitu kwa upinzani na vita kali, ni tafsiri ya wazi ya kwamba anga lako lina mashindano. Unapambana kwenye anga, unashindana angani, vitu vinagoma, unashindana. Ndio maana unaona kuna vitu unafanya kwa upinzani mkubwa, kwa ugumu mkubwa, kwa ugumu na upinzani mkubwa. Ni tafsiri ya wazi ya kwamba anga lako limefungwa. Na kanuni mojawapo ya kufungua anga ni ubatizo wa maji mengi. Maandiko yanasema Yesu alipomaliza kubatizwa akapanda kutoka majini, mbingu zikafunguka. Maana yake anga likafunguka. Sema kwa jina la Yesu, siku ya leo anga langu linafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo anga linafunguka kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Siku ya leo anga linafunguka kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Siku ya leo anga linafunguka kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Alama ya nne inaonyesha kwamba anga lako limefungwa, unapoteza majira Na unapoteza nyakati, na unapoteza msimu. Unapoteza misimu. Misimu inakuja alafu inapotea. Ulikuwa umeenda vizuri kwenye eneo la uchumi. Umeenda vizuri mwezi wa kwanza, umeenda vizuri mwezi wa pili. Ukaanza kusema hakika Yesu ni Bwana, matendo yake ni ajabu, Bwana amenifadhili, Bwana amenitendea, sasa hivi niko vizuri. Mwezi wa pili, mwezi wa pili na siku mbili, mwezi wa pili na wiki moja. Ilipofika wiki ya pili ya mwezi wa pili, haujui saa ngapi na wakati gani ulipoteza msimu. Mambo yakaanza kuwa magumu, yakarudi kama zamani. Tafsiri yake umepoteza msimu. You have missed the seasons. Na kwenye ulimwengu wa roho, swala sio muda mrefu, swala timing. Kwenye maisha ya rohoni, swala sio time. Jambo la muhimu tunalodili nalo kwenye mambo ya rohoni ni spiritual timing. Timing. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri, kila jambo chini ya jua lina majira na nyakati zake. Ina maana inatakiwa mtu ajue kutime nyakati. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu anatakiwa ajue timing, spiritual timing. Kwenye mambo ya rohoni, ili vitu vitokee, havihitaji muda miaka mingi, vinahitaji timing ya kiroho. Timing. Leo time vitu. Bwana asifiwe. Ukiingia kwenye kilimo, acha nikupe mfano wa kilimo. Ukiingia kwenye kilimo, hauanzi kulima siku yoyote. Bwana asifiwe. Unasema leo nimepata mtaji, nina milioni 5. Nataka nilime nyanya. Hauanzi muda wowote. There is something called timing. Kuna kitu kinaitwa timing na kuna kitu kinaitwa seasons, kuna kitu kinaitwa misimu. Wanakwambia mpendwa, msimu wa nyanya ni mwezi fulani. Unataka kulima mahindi, umeshapata, unasema nasikia kilimo kinatoa. Unatoka tu from mwezi wa 8 unaenda kulima mahindi Singida. Bwana asifiwe. Utasafa, utaumia, utapoteza fedha na rasilimali zako zote. Kwa sababu mambo ya kiroho yanahitaji timing. Timing. Kuwahi muda, kuotea muda, kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwenye eneo la timing na kwenye eneo la misimu, kuna watu wengi sana wameibiwa misimu kwa sababu walishindwa kumsikia Roho Mtakatifu anasema nini na maisha yao. Watu wengi waliibiwa misimu kwa sababu walishindwa kumsikia Mungu anasema nini na wao. Na alama ya kutokumsikia Mungu anasema nini na wewe ni roho ya kutokutii maelekezo unayopewa na Mungu. Moja kwa moja lazima utaupoteza msimu, kwa sababu utafika wakati utaisikia sauti. Sauti ya Mungu tunaisikiaje? Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa msukumo wa ndani. Inner push, msukumo wa ndani. Msukumo wa ndani. Unasikia msukumo, anza biashara ya M-Pesa. Wewe Mungu aliniambia ufungue M-Pesa. Si useme amina. Unasikia msukumo wa ndani, ina push. Inakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unasema ngoja nijipange, ngoja nijiandae. Nitaanza wiki ijayo, nitaanza kesho, nitaanza kesho kutwa. Unasikia msukumo wa ndani, Mungu anakuambia nenda ufunge na kuomba. Unasema nimalizie leo, nilikuwa nimeshapika pilau. Ngoja ile pilau la leo ni lile. Nitaanza kesho. Mungu anakuambia funga. Unasema nitaanza kesho kutwa. Ngoja mwezi huu uishe, nione kama nimekaa sawa. Unajua mwezi uliopita nilikuwa kama najisikia kahoma homa. Aha. Spiritual timing is not that way. Spiritual timing is not that way. Spiritual timing, unapopewa kitu na Mungu, unatakiwa ukifanye kwa wakati. Sasa nilivyokuambia. Unaambiwa funga na kuomba, kuna kitu Mungu anakiona. Unaposikia msukumo wa ndani wa kufunga, kuna kitu Mungu anakiona. Anataka ukishughulikie kwenye maombi. Ukizembea, maana yake ni kwamba unaibiwa majira na nyakati. Kuna vitu vimetokea kwako leo, lakini kuna mwezi uliopita Mungu alikuamsha usiku wa manane kuomba. Kitu kimetokea leo, lakini mwezi uliopita Mungu alikuamsha usiku wa manane.
Ukasema ngoja nimalizie kidogo kujinyoosha. Ukaangalia saa, ukasema ni saa 8 dakika 45. Ukasema ngoja zifike dakika 50. Ulipolala kusubiria zile dakika 5, ukashangaa ni saa 2 asubuhi. Tayari kuna kitu una miss. Wengi waliopoteza majira yao na waliopoteza misimu yao waliipoteza kwenye kutokutii na kutokufanya yale Mungu amewaambia kufanya. Chochote Mungu anachokiamuru kinatakiwa kifanyike kwa wakati sawa sawa na alivyosema. Akisema amka sasa uombe, amka tu uombe. Hata kama unasikia huwezi, amka tu uombe. Hata kama unasikia hujiwezi, amka tu uombe. Akisema amka sasa uombe, saa hiyo hiyo amka. Kwa sababu ukizembea, you will mistarget spiritual things. Uta mistarget seasons, uta mistarget misimu. Kwa sababu na mtu anaenda kulima, wanamwambia msimu wa kilimo ni mwezi wa 3. Inatakiwa mwezi wa 3 wiki ya pili mahindi hayo yameshachipua yana urefu fulani labda wa sentimita labda 30. Mpaka unafika huo wakati yeye bado anampigia simu wakala wake, anamwambia sasa mimi nakuja hivyo hivyo hata kama nimechelewa. Tayari umemiss time. Usipovuna kama wengine, usipovuna kama wengine, kosa litakuwa la kwako. Na kosa lako lilikuwa nini? Mistargeting. Ukujua kutime. Misimu huwa inakuwa timed. Bwana asifiwe. Na wakati fulani nilikuwa nasoma. Wakati fulani nilikuwa nasoma. Wakati huo hiyo siku nilikuwa na mtihani kesho yake. Alafu kesho yake hiyo hiyo nina interview. Mtihani unaanza saa 6 mpaka saa 9, ni masaa 3. Saa 6 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 9. Alafu ile interview inaanza saa 7 mpaka saa 9. Zimepishana lisali moja. Ina maana unatakiwa ufanye mtihani wa masaa 3 angalau dakika 30. Unatakiwa ufanye mtihani wa masaa 3 kwa dakika ngapi? 30. Ili zile dakika 30 zingine uwe njiani unaenda kwenye interview. Wenzako bado wanafanya mtihani. Kwa sababu mtihani unaanza saa 6 mpaka saa 9, interview inaanza saa 7 mpaka saa 9. Nikamwambia Mungu, nataka nifanye vyote. Nitafanya nini? Siwezi kuacha huo mtihani na siwezi kuacha hiyo interview. Na Mungu alikuwa nimelala usiku. Mungu akaniamsha. Na wakati huo nimeshasoma sana. Nimeshasoma sana. Mungu akaniamsha. Akanielekeza mtihani fulani nikachukua. Akanielekeza mtihani fulani wa zamani nikachukua. Nakumbuka vizuri. Nikasoma ile mitihani miwili. Ilikuwa usiku manane mpaka kama alfajiri. Baadaye nikalala. Nikasubiri kwenda kwenye mtihani ile saa 6 sasa mchana. Nilipoamka ikabidi sasa nianze kujiandaa kusoma kwa ajili ya ile interview, maana huwezi kwenda interview pia bila kusoma. Nikasema sasa nilichokisoma kwa ajili ya mtihani usiku kimetosha. Alafu nilichokisoma ule usiku nilikuwa sijawahi kukisoma kabisa. Sio kwamba kufundishwa, lakini kufanya yale swali na vile vitu nilikuwa sijawahi kuvigusa. Ilikuwa mara ya kwanza ule usiku. Nikafanya yale maswali, nikalala. Nilipoamka nikaanza kujiandaa na interview. Ikafika saa ya kwenda kwenye mtihani. Swali nililolisolve likiwa la kwanza kwenye ule mtihani nikakuta ndio swali la kwanza. Swali nilolisoma usiku likiwa la pili kwenye ule mtihani nikakuta ndio la pili. Lililokuwa la tatu kwenye ule mtihani nikakuta ndio la tatu. Lililokuwa la nne kwenye ule mtihani lilikuwa la nne. Na lililokuwa la mwisho ambao nilisolve nikaenda kulala ndio nikakuta ndio la mwisho. Maswali matano. Lakini nilikuwa na haki ya kusema nimesoma sana, nimechoka sana, ngoja nilale kidogo. Unajua nini? Wakati wanasema pitia huo mtihani, nikawa nikipitia hivi naona majibu kama niliyokuwa nayo jana. Azifu nina mtihani mwingine hapo naangalizia. Na kuangalia naona hili jibu lake nilipata jana, hili jibu lake jana nilipata hili, jibu lake nilipata hili. Dakika 30 mtihani wa masaa 3 nikaumaliza. Sasa naenda kukusanya, msimamizi akasema uruhusiwi kutoka nje kabla ya kutimia dakika 30 vizuri. Nimeshamaliza mtihani.
Kabla hata dakika 30 hazijaisha vizuri. Na ulikuwa unaitwa financial management. Somo linalohusu mambo ya kumanage nini? Masuala ya fedha. Ikabidi nikae kama dakika 2. Zilipofika dakika 30 nikampelekea msimamizi mtihani. Msimamizi akaniita, "Wewe mchungaji njoo." Toa mifuko, nikatoa. Akafikiri labda nilikuwa nilala huo mtihani au nilikuwa akauangalia mtihani umejibiwa wote. Bwana asifiwe. Sasa nashuka kwenye stairs naondoka. Ambao walikuwa hawana mtihani muda huo wakaanza kusema, yule mchungaji huwa ana sifa kweli kweli yule. Bwana asifiwe. Yule mchungaji huwa anapenda sifa kweli kweli. Akiwa anajua maswali atafanya mtihani hata dakika 10. Mchungaji amemaliza, nikamwambia nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Alafu ile saa 7 kamili nikawa kwenye interview. Lakini ilikuwa ni kitu kinaitwa spiritual timing. Nimekupa huo mfano ili kusaidie. Kuna vitu kwenye maisha yako vinakwama leo kwa sababu jana ulishindwa kutime vitu kiroho. Kuna vita inatokea leo kwa sababu jana uliiona vita, Mungu akakujulisha. Mwingine sio tu kuamshwa, mwingine umeota kabisa, umeona vita. Umeona unakimbizwa na umekamatwa. Hata hujashinda kwenye hiyo ndoto. Yaani kuna mtu kila ndoto anayoota yeye huwa anapigwa. Una mtu anasema jana niliota. Nakimbizwa na mbwa. Ishinde kwa jina Yesu. Ukimaliza endelea na mambo yako. Ghafla kaila kanapotea. Ulikuwa umeanza kujenga kanyumba, unaacha kujenga. Ulikuwa umeanza kufuga mifugo, unaacha kufuga. Kumbe Mungu alishakwambia mapema, jihadhari, kuna roho ya kurudi nyuma inakutafuta. Na ukachukulia kawaida. Without spiritual timing, no blessings. Kwenye ulimwengu huu wa roho haihitaji miaka 30 ili upige hatua. Inahitaji timing. Mungu akikwambia fanya hii, fanya sasa. Akikwambia fanya hiki, fanya wakati huo huo. Akikwambia fanya hiki, fanya bila kuacha. Akikwambia fanya hiki, fanya bila kuchelewa. Umelala, ghafla usiku umeamka. Unasikia moyoni ukaambia omba kidogo, omba kidogo. Alafu wakati huo umeamka, unagundua tangu umelala hujajifunika shuka. Maana ulikuwa umechoka sana. Unasema ngoja nijifunike kidogo, unajua leo sijajifunika. Maandiko yanasema mvivu husema bado kujifunika kidogo, bado kujikunja kidogo, bado kunyoosha vidole kidogo. Kwenye shuka unalinyoosha na miguu. Unasema nilikuwa sijajifunika leo, ngoja dakika 2 tu nitaamka niombe. Kija kuamka ni saa 3 asubuhi. Ajira yameibiwa. Vitu kwenye ulimwengu wa roho vimeshafanyika. Wanaovuruga kwenye ulimwengu wa roho wameshavuruga. Wanaoharibu wameshaharibu. Lakini kwa jina la Yesu, kwa ubatizo wa maji na moto wa siku ya leo, neema iwe kubwa juu yako. Mkono wa Mungu uwe mkuu juu yako. Rehema za Mungu zikustahilishe na rehema za Mungu zikutosheleze katika jina la Yesu. Wako wapi wale watu? Okay. Mkono wa Mungu ukustahilishe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ubatizo ni swala la kiroho kabisa la kufungua anga. Ni swala la kiroho la kufungua anga. Ni swala la kiroho kabisa kwa ajili ya kufungua anga. Ni swala la kiroho kwa ajili ya kufungua anga. Ubatizo ni swala la kiroho la kufungua anga. Haleluya. Sema juu kwa miguu yako pale ulipo. Utampatia mtu atakaye kuomba bahasha hiyo. Ikiwa unahitaji bahasha ya fungu la 10, utanyoosha mkono alafu utafikiwa. Mwenye bahasha anapita nazo nyuma yako. Ikiwa unahitaji bahasha uweke mkono wako juu alafu atakufikia.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza
ni wewe.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe, ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Bwana wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Siku ya leo ni siku ambayo Bwana ameipanga ili akufufue na uwe mtu mpya, ili ufufuke na uwe mtu mpya, na mkono wa Mungu utakukalia kuanzia siku ya leo, kama vile ambavyo wingu lilifunguka kwa ajili ya Yesu na anga likafunguka na Roho wa Mungu akashuka kwa umbo la njiwa, kwa umbo la ua, akamkalia Yesu na mbingu zikamthibitisha. Jambo ambalo nilitaka nikwambie mwishoni wakati tunamaliza, nataka nikwambie ubatizo ni alama ya udhibitisho wa kiroho. Kuthibitishwa, kuthibitishwa. Kuna upako wa kudhibitika. Kuna upako wa kudhibitika. Mbingu zilimthibitisha Yesu mbele ya wanadamu wote, na sauti ikasikia kutoka mbinguni. Hapo ilikuwa haihitaji mtu awe anajua kunena kwa lugha ili asikie. Mbingu zilipomthibitisha Yesu kwa ubatizo wa maji na moto, mbingu zitakuthibitisha katika jina la Yesu. Zitathibitisha biashara yako, zitathibitisha ndoa yako.
Hakuna atakayekuwa na uwezo wa kukataa wala kupinga na kuzuia kitu ambacho Mungu amekithibitisha. Yesu alithibitishwa. Sauti ikasema kutoka mbinguni, ndiyo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mpendwa wangu, mpendwa wangu. Tafsiri yake ni kwamba mbingu zilimthibitisha. Kuna watu vitu vyao vinaishia njiani ni kwa sababu hawajathibitishwa. Hawajathibitishwa. Vitu vinaenda vinakufa, vinaenda vinaharibika, vinaenda vinarudi nyuma kwa sababu havijathibitishwa kiroho. Kanuni ya ubatizo wa maji mengi ni kuthibitisha maisha ya mtu wa rohoni. Achana na mtu aliyethibitishwa. Usicheze na mtu aliyethibitishwa. Ni sawasawa na kucheza na mtu mwenye neema. Usifanye vita na aliyethibitishwa. Ni sawa na kufanya vita na aliyebeba neema. Usifanye vita na aliyethibitishwa. Ni kufanya vita na aliyebeba neema. Nami nakutangazia kwa jina la Yesu, leo mbingu zitakuthibitisha. Nakutangazia kwa jina la Yesu, leo mbingu zitakuthibitisha. Nakutangazia kwa jina la Yesu, leo mbingu zikuthibitishe. Leo mbingu zikuthibitishe. Leo mbingu zikuthibitishe. Iwe sawa sawa na amina yako. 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 Kwa jina la Yesu. Kamata sadaka yako pale ulipo. Ikiwa ni mafungu yako ya 10 weka juu. Una sadaka yako ya ubia, partnership sacrifice, utamtolea Mungu upande huu, upande huu, this side. Utamtolea Mungu upande huu sadaka yako ya ubia, partnership sacrifice. Na una sadaka zingine za kawaida pamoja na fungu la 10 utatoa upande huu. Lakini wale wenye mafungu ya 10 watakuja mwishoni. Sadaka zingine zote tutatoa huku, na sadaka ya ubia tutatoa huku. Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu zikuthibitishe kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikuthibitishe katika jina la Yesu. Sawa sawa na Mungu Roho Mtakatifu alivyotuhudumia na tukabatizwa kwa ubatizo wa moto, ndivyo mbingu zikuthibitishe kwa jina la Yesu. Mbingu zikuthibitishe kwa jina la Yesu. Mbingu zikuthibitishe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakutangazia neema ya Mungu ipitayo neema za wanadamu. Ninatangaza rehema za Mungu zipitazo neema za wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Rehema za Mungu zipitazo rehema za wanadamu. Mkono wa Mungu upitao mikono ya wanadamu. Upako wa kudhibitika na nguvu. Upako na nguvu ya kudhibitika iko kalia yangu ya masaa haya katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Ralia mamanto zalia kataya pelizo taya mantorika zakataya repo zakataya manto koripa yanto roboko taya. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ipo nguvu inashuka malango ya masaa. Ipo nguvu inashuka malango ya masaa. Ipo nguvu ya kukuthibitisha, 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 ya kukuthibitisha katika jina la Yesu aliye hai. Ubarikiwe wingi yako, ubarikiwe utokako katika jina la Yesu. Ubarikiwe wingi yako, ubarikiwe utokako katika jina la Yesu. Neema ya kuthibitishwa iwe juu yako malango ya masaa katika jina la Yesu. Neema ya kuthibitika iwe juu yako malango ya masaa katika jina la Yesu. Neema ya kuthibitika, neema ya kuthibitika, upako wa kuthibitika katika jina la Yesu. Amen. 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 Imba, amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa, amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Yesu amejaa neema. Amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema Yesu.
Oh, Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa, amejaa neema. Yesu amejaa neema, neema, Yesu amejaa neema. Oh, amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema.
Oh, amejaa neema, Yesu
Oh, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Oh, amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Baba amejaa, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Oh, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Neema Yesu, neema Yesu.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Oh, amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu. Oh, amejaa neema. Amejaa neema. Amejaa neema. Oh, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema. Amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Yesu amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema. Amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Oh, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema. Amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Oh, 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 oh,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
oh, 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 oh,
Amejaa neema, amejaa neema.
oh, oh,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
oh, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema. Oh, amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Oh, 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 Yesu,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Yesu,
Amejaa neema, Yesu, neema Yesu, neema Yesu, neema Yesu
amejaa neema, Yesu amejaa neema. Amejaa neema, Yesu amejaa.
amejaa neema.
Ikiwa na mafungu yako ya 10, njoo tu mbele. Karibu baba, utaomba kwa ajili ya mafungu ya 10.
Mwenye mafungu ya 10, basi inua bahasha yako juu, naye moyoni unakuwa unaomba. Bwana Yesu, nakuja mbele zako Bwana, majira na malango ya masaa haya. Naweka watoto wako wa kiume na wa kike Bwana, wameleta moja ya 10. Umesema leteni zaka kamili, ikiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwangu. Umesema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Nami Bwana nasimama kama mtumwa mwaminifu, nikiwaweka mikononi mwako Jehova. Ninauliza baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo zikapate kuambatana nao. Nakataa roho ya kula, nakataa roho ya madumadu, nakataa roho ya palale katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Bali nguvu yako Bwana, uweza wako Mungu ukaambatane nao. Bwana, moja izae 100, 100 izae 200. Bwana Yesu, wadhibitishe, wadhibitike katika jina la Yesu Kristo. Ninakaa kinyume na kila roho ya kutapanya kwa jina la Yesu Kristo, bali neema na uweza na nguvu ziambatane nao katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amejaa neema. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Anga lifungue kwa ajili yako, anga liwe wazi kwa ajili yako. Neema iwe kubwa juu yako. Neema iwe kubwa juu yako.
Neema iwe kubwa juu yako. Neema iwe kubwa juu yako. Neema iwe kubwa juu yako. Neema iwe kubwa juu yako. Neema iwe kubwa juu yako. Katika jina la Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu.
Amejaa neema.
Oh Yesu.
Amejaa neema.
Oh Yesu.
Amejaa neema Yesu.
Robo zeke peria mamanto koria mamanto setaya.
Amejaa neema.
Le paria palika tori mayantolobo kori palia mamanto zeketaya.
Amejaa neema Yesu.
Leria badaba seperia mamanto koria baba.
Amejaa neema. Amejaa neema Yesu.
Ima ima ima.
Amejaa neema.
Ima orietas.
Amejaa neema Yesu.
Watoto wako ni wengi mno.
Amejaa neema.
Ima oye.
Amejaa neema Yesu. Amejaa neema. Amejaa neema Yesu.
Yesu. Ay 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 ay.
Amejaa neema. Amejaa neema Yesu.
Yesu. Yesu.
Amejaa neema.
Yesu.
Amejaa neema Yesu. Amejaa neema.
Neema Yesu.
Amejaa neema Yesu.
Neema Yesu.
Amejaa neema.
Neema Yesu.
Amejaa neema Yesu. Amejaa neema.
Neema, neema, neema.
Amejaa neema Yesu. Amejaa neema.
Neema, neema, neema.
Amejaa neema Yesu. Amejaa neema.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Father, we thank you and we give you glory and honor. Tunakutukuza. Nami Mungu ninasimama mbele zako kama kuhani wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nauliza baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo juu ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ubarikiwe uingiapo kwa jina la Yesu. Ubarikiwe utokako, sema amina. Mazao yako yabarikiwe kwa jina la Yesu. Makapu yako kandia unga yabarikiwe kwa jina la Yesu. Zibarikiwe hatua za miguu kwa jina la Yesu. Ubarikiwe uingiapo kwa jina la Yesu. Ubarikiwe utokako kwa jina la Yesu. Bwana akawafanya adui zako watakao kuja mbele yako kwa njia moja watawanyike kwa njia saba. Uingiapo na utokapo, Bwana awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari sana, uanze kujiandaa moyoni mwako. Tunakwenda kwenye ibada hii ya mwisho kabisa ya ubatizo. Ni saa ngapi sasa? Okay, saa 7 kasoro 3. Tutakuwa nafikiri na masaa mawili tutakuwa tumesharudi hapa. Na ikiwa kuna watu ambao wanatokea mitaa ya mbali huko, wakati tunarudi wanaweza wakawa wanawaambia wanawaacha jirani na njia za kwenda majumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaenda na final destination pia itakuwa ni hapa. Watarudi. Bwana tusaidie sana. Na huko nitakuwa na prayer line. Nitafanya maombi na maombezi kwa mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Nitakuwa na prayer line huko na nitafanya maombi na maombezi kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hakikisha kwa neema ya Mungu na rehema za Mungu na huruma za Mungu tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Saa 9 kwa neema ya Mungu tunatamani tusikane na foleni ili saa 9 tu tayari tumesharudi mahali hapa. Bwana atusaidie, na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awe Mungu wako. Neema iwe kubwa juu yako na rehema za Mungu zikufunike. Ninakutamkia baraka kila utakapoingia na utakapotoka. Jumatatu yako itakuwa ya baraka na Jumanne. Jumatano itakuwa ya baraka na Alhamisi. Ijumaa itakuwa ya baraka na Jumamosi. Na Jumapili yako itakuwa pia ya baraka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasikia kuna shuhuda hapa na kuna watu wana sadaka za shukrani. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yao wakati wanakuja. Karibu mwenye shuhuda na sadaka ya shukrani. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Amen.
Shangilie Yesu, tumshangilie Yesu kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mrekebishie mic yake isikike vizuri. Aha.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Ravnes, naishi Kanyerere.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa mwezi huu wa 4. Ni mwezi ambao sijui kwa nini Mungu aliweka mambo matatu muhimu katika mwezi wa 4. Cha kwanza, siku ya Jumapili ambayo ilikuwa siku ya Pasaka, tarehe 5 ilikuwa ni happy birthday ya mwanangu kutimiza miaka 2.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mtoto wake kutimiza miaka 2.
Cha pili, tarehe 18 pia mwezi wa 4 ilikuwa ni siku ya kutimiza miaka 4 tangu nimeolewa.
Mpe Yesu makofi. Wow. Yesu ni Bwana, hongera.
Yes, tumepitia mambo mengi mpaka nimekuja hapa, baba akaniambia ndoa yako haitaachika.
Mungu akupe neema.
Ni kwamba nilikuwa nishafika mwisho sasa. Lakini kwa neema ya madhabahu hii ndoa yangu imeendelea kuwepo.
Mpe Yesu shangwe na makofi na vigelegele. Haleluya, mshangilie Yesu kwa makofi.
Cha tatu, tarehe 23 mwezi huu nilikuwa nakamilisha miaka 25 kuzaliwa.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Haleluya, Mungu akutunze na kuhifadhi.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, mambo yote matatu muhimu yako katika mwezi mmoja. Cha mwisho namshukuru Mungu, tulipata msiba, mama mkwe alifariki, lakini tulienda salama na tukarudi salama.
Mungu akubariki na kutunza na kuhifadhi katika jina la Yesu. Anasema jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu mwanae amefika miaka 2. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 4 ya ndoa. Na jambo la tatu, namshukuru Mungu kwa sababu amemuongeza tena umri na amempa miaka tena. Nataka tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Chochote ambacho Mungu amekupa usichoweza kukihesabia majira, tafsiri yake ya wazi ni kwamba wewe una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu karibu nikuombea hapa na Mungu akutunze na kuhifadhi. Tumshangilie Yesu kwa ajili yake. Subiri kwanza. Nitakuombea neema ya kusimama na kustahilishwa, na Bwana akutunze na atunze ndoa yako. Na ushuhuda huu ufundishwe kwa wengine. Ndoa haziachwi kama karanga. Ndoa zinang'aniwa na zinaombewa. Sema amina.
Amen.
Namshukuru Mungu pia kwa sababu ya neema madhabahu, kwa sababu neema madhabahu Mungu amemtunza na kutunzia familia yake. Katika jina huyu ndio ana miaka 2. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza uzima, uhai na kupona juu yake tangu sasa. Mungu wa madhabahu haya aendelee kukustahilisha na kukutunza na kukuhifadhi. Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akuzidishie shuhuda katika jina la Yesu. Neema iwe kubwa juu yako. Mungu akutunze na kuhifadhi, ukue katika hekima, kimo na maarifa cha kumjua Kristo. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yako.
Amen.
Shangilia Yesu kwa ajili ya ushuhuda huo. Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariko Bakari, ni mchungaji mkazi wa mahali hapa.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya pastor.
Namshukuru Mungu kwa mtumishi wa Bwana wa mahali hapa. Alivyosema kufungua anga. Bwana Yesu asifiwe.
Aha, mnasikiliza ushuhuda?
Nimeona anga kwangu limefunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Anga limefunguka sasa.
Amina.
Mpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili yake. Aha.
Ilikuwa wiki hii nimeongeza ofisi yangu tena vifaa vingine.
Tumpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili yake. Bwana amekufungulia anga.
Amenifungulia anga, nimenunua
vifaa vingine vya ofisi.
Nimeongeza vya thamani ya 800,000.
Wow, mpe Yesu makofi na vigelegele.
Nimeona kwa kweli anga linazidi kunifungukia.
Anga linazidi kufungukia.
Amina.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Anasema Mungu amemfungulia anga na ameongeza vifaa vingine vya ofisi yake. Anaona anga linaendelea kufunguka kwa ajili yake. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, anga lako liwe wazi kama la kwake lilivyofunguka.
Amen.
Anga lako liwe wazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Anga lako liwe wazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Anga lako liwe wazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Anga lako liwe wazi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa neema hii na wewe pokee neema ya kuwa na ofisi kubwa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya ofisi. Pokea neema ya ofisi.
Amen.
Pokea neema ya ofisi. Ya nani? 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 Hallelujah. Aha.
Kufika Mwezi wa 12 nitajua nitakuwa na vitu vikubwa sana.
Mpe Yesu makofi kwa sababu ya neno la imani.
Ukiamini madhabahu inatenda. Bwana asifiwe.
Aha.
Kwa kweli nilikuwa siamini kama nitakuwa na ofisi ya kwangu.
Wow.
Lakini Mungu azidi kuniongeza. Nilichochukua hatua tu kama mtume alivyosema, usiangalie kitu ulicho nacho. Mimi nilichukua, nilikuwa na kama 700,000 tu.
Ukaanza.
Nikaanza na hiyo hiyo, naona anga inazidi kufunguka tu.
Kila siku.
Kila siku.
Kila siku. Shangilia Yesu kwa ajili yake.
Amen.
Njoo nikuombee. Una ushuhuda mwingine? Acha tuombe kwa ajili yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaendelea kufungua anga lako malango ya masaa. Neema itakuwa kubwa juu yako kuliko ilivyokuwa mwanzo, na mkono wa Mungu utakutunza na kukustahilisha. Pokea neema ya kustahilishwa na kuthibitishwa katika jina la Yesu. Aha, karibu mshukuru Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Amina. Nilitaka nikae nalo lakini nikahisi litanikaba nitakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Ninamshukuru Mungu kwa hii wiki nzima. Nimekuwepo hapa nyumbani mwa Bwana, nimeamua na mimi nijipe likizo, niwepo tu.
Wow.
Niwepo. Mungu ni mwema.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu, ninamuona akiendelea kufungua anga langu.
Wow.
Inafika wakati mpaka siamini, nimeshampigia mtume simu, ninakosa hata wa kumshuhudia. Lakini kwa nini nisiwashuhudie nyinyi mlioko ndani nyumbani mwa Bwana ili mjue madhabahu ya Shilo inafanya na kutenda.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Aha.
Namshukuru Bwana. Jana nilitoka nikaenda benki kuangalia salio, nikasema ngoja niangalie wiki hii nimeweka shilingi ngapi ili nitoe fungu la 10. Mungu alivyo mwema, nimekuta nimeingiza 900,000 na bado tumekula, tumekunywa, nimepata faida 900,000.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu. Hiyo ni tafsiri.
Asubuhi wakati najiandaa kuja kanisani, nikapokea message WhatsApp.
Aha. Aha.
Mtu akaniambia nimeziona taarifa zako kwenye mtandao, lakini mimi niko USA, maana yake yuko Marekani.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Nikasema, nikajiambia, nikasema wa Marekani ni wasumbufu, atanishatisha afu hakuna hatutafika hatima. Kwa hiyo nikawa namjibu namuacha, na yeye anakazana, dada nakutumia message ya unijibu kwani uko busy? Nataka dawa moja mbili, anataka dawa mbili. Nikaongea kwa imani, nikamwambia dawa zote mbili ni 200,000. Ametuma 500,000. Mungu ni mwema.
Subiri. Ni nani nilimwambia Jumapili Mungu anaenda kumweka kwenye mataifa? Aha. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Nawe nakutamkia katika jina la Yesu, Bwana akufungue milango ya kimataifa. Nasema Bwana akufungulie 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 milango ya kimataifa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aha.
Amina. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, lakini nimesema mambo kwa ushahidi, msije mkasema shuhuda ni za kutunga.
Aha.
Waje wawili watatu wanaojua kusoma muamala. Muamala umetoka USA.
Mpe pastor. Kwa hiyo wateja kutoka Marekani, na mimi nakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe wateja kutoka, hebu tusomee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa kuna transaction ID.
Aha.
ID number sitazisoma lakini imeandikwa imethibitishwa.
Aha.
Umepokea 556,869 kutoka kwa Francois Mayumba akiwa UCA kupitia Dimitri Mnamo.
Aha. Hebu mpe Yesu makofi.
Alafu baki hiyo, kuna hela nyingi sana hapa siwezi kuisema.
Aha.
Mungu awabariki sana.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na wewe Mungu akufungulie anga la kimataifa kwa jina la Yesu.
Hiyo message. Amen.
Amina. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, tuendeleeni kumtumikia Mungu. Kama kuna kitu chochote uliwahi kufanya kwa ajili ya Mungu, mkumbushe. Mungu atafanya kwa ajili yako kama Mungu anavyofanya kupitia mimi. Mbarikiwe.
Njoo hapa nikuombee. Anasema anga lake la kimataifa sasa Mungu amelifungua katika jina la Yesu. Now I speak dollars. Aha. Sasa tuzungumze about dollars katika jina la Yesu. Kama Mungu alivyokufungulia anga la kimataifa, nenda katafute passport kwa sababu malango yako yako wazi. Jana nilimwambia Mungu ameniambia amemfungulia malango and it shall be permanent. Ilikuwa jana jioni tu Mungu amesema amekufungulia malango na itakuwa ya kudumu, sio msimu wa kupita. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninatangaza uhai. Ninatangaza uhai. Ninatangaza uhai. Vuka mipaka kwa jina la Yesu. Nyota ya kuvuka mipaka ikukalie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Neema iwe kubwa juu yako na rehema za Mungu zikuhifadhi. Take it in the name of Jesus. Aha. Karibu kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nambariki Mungu na mtukuza Mungu pia kwa ajili ya uzima na afya aliyonipatia.
Aha.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa usiku nikiwa chuoni.
Aha.
Tulialikwa kwenda kwenye kanisa moja hivi la KKT kwenda kuhudumu. Na mimi nilikuwa miongoni
Sogeza mic vizuri mdomoni tukusikie.
hao wanafunzi ambao walialikwa kwenda kuhudumu usiku ule.
Okay.
Ilikuwa ni usiku wa kusifu na kuabudu.
Okay.
Nikafika pale tukaanza ibada kama kawaida, waliokuwepo viongozi wenyeji wakaanzisha ibada. Baada ya hapo tukaitwa kama kikundi cha Kasipeta Tayomi. Tukafika pale mbele kwa ajili ya kuongoza sasa. Mimi nilikuwa sijajipanga, nilikuwa sijafanya mazoezi wala chochote. Nikapewa mic. Watu ni wengi wanaojua kuimba kunizidi mimi. Watu wakubwa. Basi wakanipatia mic. Nikaa nauliza uliza, wakaniambia ongoza sifa. Sema Yesu wangu nisaidie.
So, aha, tukusikia.
Ila neno nililolisema moyoni mwangu nikasema, Mungu wa Shilo naomba anisimamie na anisaidie.
Aha.
Sijui nitafanya nini na sijui nitaimba nini, ila Mungu anisaidie. Nilipoanza kuimba, nikaanza tu kuimba kawaida, kuimba kuimba, watu wakabarikiwa, watu wakafunguliwa kweli. Namshukuru Mungu niliimba vizuri sana na watu wakafunguliwa. Baada ya hapo tukaenda kukaa, mhubiri sasa aliyekuwa ameandaliwa kuhubiri alikuwa ni mgeni. Watu ni wengi sana, tukawa tumekaa sasa, anataka amemaliza kuhubiri, akasema kuna binti aliimba hapa, namtaka aje aabudu hapa, aimbishe wimbo wa kuabudu. Watu wakaanza kugeuka kuulizana ni nani.
Wow.
Na mimi nikageuka nyuma, akasema huyo aliyegeuka nyuma, huyo huko nyuma.
Wow.
Nikasimama mbele nikaimba, namshukuru Mungu kwa kunitambulisha. Amina.
Tumpe Yesu shangwe na makofi. Muongezee Yesu shangwe, njoo nikuombe. Muongezee Yesu shangwe na makofi.
Amen.
Anasema anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemtambulisha kwa mataifa na kwa waimbaji wengine wakubwa. Au waimbaji wakubwa wengine tunawajua. Aha. Tuambie waimbaji wengine wakubwa. Mpe mic atuambie, mbona unakuwa usimame tu. Aha.
Pastor Epa.
Pastor Epa.
Pastor Epafrodito.
Pastor Epafrodito Kachegwa. Yule aliimba uinuliwe Yesu wewe mwema.
Mwema.
Aha. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Unaona amefurahi katika jina la Yesu. Bwana afungue milango kwa ajili ya huduma yako tangu sasa. Na Mungu akuinue hatua juu ya hatua, viwango juu ya viwango, step by steps in the name of Jesus. Take power and authority and anointing in the mighty name of Jesus. Umejaa upako na nguvu, sasa utamtumikia Mungu kwa ufahamu na maarifa na hekima ya ajabu. Hallelujah.
Amen. Amen.
Weka mikono yako juu pale ulipo namna hii.
Amen.
Sema Yesu tunakushukuru.
Yesu tunakushukuru.
Tunasema asante kwa ajili ya shuhuda.
Tunasema asante kwa ajili ya shuhuda.
Tumesikia wengine Bwana, ndoa zao umezitunza.
Tumesikia
Zilikuwa katika hali ya kuharibika. Tumia maiki. Zilikuwa katika hali ya kufa.
ilikuwa katika hali ya kufa, lakini Mungu umezitunza.
Lakini Mungu umezitunza. Wewe umezihifadhi.
Wewe umezihifadhi.
Yesu asante kwa sababu wamefika miaka 4 ya ndoa.
Yesu asante kwa sababu imefika miaka 4 ya ndoa.
Nami katika jina la Yesu ninapata nguvu ya kuendelea mbele na mambo yangu yataendelea kuongeza miaka katika jina la Yesu.
Nami katika jina la Yesu napata nguvu ya kuendelea mbele. Maana utaenda katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya wale ambao umewainua katika ofisi zao, umewabariki kwa namna ya ajabu.
Asante Yesu. Hata kwa ajili ya ambao umewainua katika ofisi zao. Umewabariki kwa namna ya ajabu.
Yesu nakushukuru.
Yesu nakushukuru.
Yesu nasema asante, maana najua hata mimi unakwenda kunibariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini katika jina la Yesu.
Yesu nasema asante. Maana najua hata mimi unakwenda kunibariki kwa baraka za roho na baraka za mwili katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Yesu hata kwa ajili ambao wafungulia malango ya kimataifa, kwa sababu na mimi kuanzia sasa milango yangu ya kimataifa inafunguliwa.
Ninakushukuru Yesu hata kwa waliofungulia malango ya kimataifa, kwa sababu naamini kuanzia sasa milango yangu ya kimataifa inafunguliwa.
Milango yangu ya kimataifa inafunguliwa.
Milango yangu ya kimataifa inafunguliwa.
Milango ya kimataifa inafunguliwa.
Milango ya kimataifa inafunguliwa.
Milango ya kimataifa inafunguliwa kwa la Yesu aliye hai.
Milango ya kimataifa inafunguliwa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen. Amen.
Watu wawili wameshuhudia, wangapi? Wanne. Naona ushuhuda, karibu mshukuru Mungu. Aha.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu aliniokoa na roho ya mauti.
Aha.
Ni last Sunday, Jumapili iliyoisha. Tulitoka ibadani hapa tukaenda redioni. Baada ya kumaliza kipindi redioni, nikiwa njiani sasa narudi nyumbani, nilipanda bajaji Buzuruga. Tukafika Nyakato sokoni. Njia ya Nyakato sokoni inajulikana na watu wengi. Kuna njia panda hapo katikati ambapo zamani ilikuwepo taa, siku hizi taa hakuna. Kuna gari lilitoka upande wa huo ambao kuna ni meko huko sasa. Gari ndogo aina ya Passo ikafika ikapalamia bajaji yetu kututoa kuanzia kwenye lami kule, kutoka kwenye lami mpaka karibia na mtaroni kabisa huko barabarani.
Kai ikawa kokota.
Yaani ikatukokota kutoka kule mpaka Kwenye mtaro kabisa pembezoni mwa barabara huko.
kwenye lami kwenye mtaro. Kai.
Imagine bajaji ilikuwa imejaa sana na mimi nilikuwa nimekaa mbele, nimening'inia kwa maana nimeshika bomba pia kwa mbele hivi.
Ina maana wewe ndio ulikuwa umelengwa.
Mimi nilikuwa nimelengwa, yes.
Kai.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu pamoja kwamba ajali ilikuwa ni kubwa, ajali ilikuwa ni kubwa sana na hakuna aliyeamini kama tumetoka salama.
Aha.
Yaani namshukuru Mungu kwa jina la Yesu kwa sababu tulitoka salama wote, hakuna aliyeumia hata mmoja.
Mungu akupe uhai na wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akupe uhai na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akutunze na kukuhifadhi.
Amen.
Ajali hazitachukua maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Njoo nikuombee ulinzi wa Mungu.
Amina baba.
Mungu aliyekulinda endelea. Una ushuhuda wa pili?
Hapana baba, nimemaliza.
Karibu nikuombee ulinzi wa Mungu katika jina la Yesu. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninauliza ulinzi wa Mungu juu yake malango ya Masaya. Neema ya kulindwa na Mungu iwe kubwa juu yake. Hakuna chakula kitakachoibiwa kwa mauti na kifo. Katika jina la Yesu umelindwa na uko salama tangu sasa. Mkono wa Mungu uko juu yako. Na uliyoko, weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, nimelindwa mchana, nimelindwa usiku. Hakuna nguvu ya giza itakayoniweza wala kunipinga. Kwa jina la Yesu mimi nimelindwa na nguvu za Mungu. Amen. Aha, karibu mshukuru Mungu. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia na sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa najizuia nisishuhudie, nilikuwa nimepanga kwamba Jumapili ijayo nitashuhudia nikiwa na kitu ambacho nilielekezwa kwa ajili ya kufanya, lakini nimepata msukumo nishuhudie.
Aha.
Mimi kuna ndugu yangu yuko huko Kigoma, alinituma nitafutie vitu fulani fulani mjini nitumie. Nikasema sawa, nikawa natuma. Baadaye nikaenda kwenye duka moja, nikamwambia hivi, naomba nipige picha nimtumie mtu, nikishapata nanili, akishanipa oda nitakuja kuchukua. Akasema sawa. Wakati namwambia hivyo akasema usipige picha, ngoja nikuunge kwenye group, utakuwa na posti, ukipata wateja unakuja kwangu na kufanyia bei ambayo utapata faida ya jumla ili na upate kitu.
ya jumla
Nikamwambia sawa. Wakati nikampa namba yangu, akaniunga kwenye group lake, akanitumia nguo nyingi sana. Alivyonitumia nguo nyingi nikaziposti. Baada ya kuziposti nimepata wateja karibia kama wanne. Nimefunga mizigo na kuzituma. Namshukuru Mungu kwa neema na hiyo.
Tumpe Yesu kwa ajili yake makofi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu tayari amekupa wateja. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Na pia nina oda tatu ambazo wote wananisumbua, wananiambia nitafutie hiki kitu, niletee, niletee.
Oda.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Leo watu maanga yao yamefunguka kweli kweli. Tuko siku ya ngapi ya kufungua anga? Siku ya 13 kati ya siku 60. Najua mpaka zinakuja kufika siku 60 nitawakuta majuu. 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 Hallelujah! Kai. Ndio siku ya 13 kati ya siku 60 za kufungua anga. Lakini watu wameanza kwenda majuu. Neema ya Mungu kupandisha katika. Kwa hiyo oda zingine zipo. Za wapi hizo za?
Kuna oda ya humu Mwanza na oda pia mbili ambayo inatakiwa ende Kahama, nyingine Kigoma pia.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili yake. Kama Mungu alivyokufungulia nami nafungua mikoa yote kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Aha, wewe unamfundisha hivyo hivyo. Nafungua mikoa yote kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu iwe kubwa kwa ajili. Njoo nikuombee hapa katika jina.
Lakini pia baba, nina ushuhuda.
Ushuhuda mwingine?
Pia na nilisema kuna kitu nilitaka nifanye ndo nishuhudie. Namshukuru Mungu siku ya leo ni siku ambayo Mungu pia amenipa neema, ameniongezea mwaka mwingine. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Wow. Hallelujah. Happy birthday to you.
Happy birthday dear mama. Happy birthday to you.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Amen.
Njoo nikuombee hapa. Hallelujah. Leo sasa mtashuhudia mpaka asubuhi. Weka mikono juu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninalifungua anga lako mashariki na magharibi. Wewe utakuwa aliyebarikiwa katika jina la Yesu. Hautaitwa tena aliyeachwa. Utaitwa Hefsiba. Yesu amempa jina. Simama tu juu. Utaitwa Hefsiba. Kitabu cha Isaya sura ya 61. Kai sotaya manto likataya. Karia mamanto. Kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 4. Soma hayo maandiko pale kwa mic. Isaya 62 mstari wa 4. Isaya 62 mstari wa 4. Aha. Mstari wa 4. Bado hujafika. Nisome mimi. Hautaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa.
Amen.
Utaitwa Hefsiba kwa kuwa Bwana anakufurahia na Mungu atakufurahia katika jina la Yesu. Ikiwa ni siku yako, piga magoti hapa niombe hilo jina kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Hefsiba likafanyike agano sawa sawa na maandiko. Bwana atakufurahia katika jina la Yesu. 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 Hautaitwa tena aliyeachwa, utaitwa Hefsiba na nchi yako itaolewa katika jina la Yesu. Amen. Hongera kwa jina jipya. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Mshukuru Mungu. Huyu atakuwa wa mwisho alafu tutaondoka kwenye gari, watu wa Mungu. Aha. Mshukuru Mungu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Namshukuru Mungu kwa kufika hapa leo madhabahuni, maana wiki iliyopita sikufika. Maana mimi ndio tumbo lilikuwa linaniuma sana, sikuweza kufika madhabahuni.
Ndio.
Na leo hii tunavyoongea hivi, na leo nisingekuja, maana Fabian ni mgonjwa, tumetoka nyumbani vizuri, lakini anaumwa, ametapika hadi kwenye gari humo.
Kai. Unataka tumuombee?
Naomba.
Haya, njoo. Mlete huyo Fabian. Katika jina la Yesu. Wakati anakuja ametapika, lakini umechukua imani kuja.
Nimechukua tu amani ya kuja kufika madhabahuni.
Njoo mlete apige magoti. Msogeze, unashindwa kumsogeza. Piga tu na viatu vyako. Piga magoti hapo. Katika jina la Yesu Kristo. Njoo na wewe nikuombee. Katika jina la Yesu. Ameona isifike mpaka kwenye prayer line huko ziwani. Iwe mapema. Nguvu ya Mungu ingie ndani yako ikuponye. Kwa jina la Yesu. Nguvu ingie ndani yako ikuponye. Kwa jina la Yesu. Nguvu ingie ndani yako ikuponye. Uwe hai na uishi. Kuna roho hazitaki huyo asome shule. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Aha, niambie, mlienda shuleni kumpeleka?
Tulienda shuleni siku ya Alhamisi.
Aha.
Mwalimu mkuu akasema
Alipata tayari nafasi. Alitakiwa aende jana, ile kesho. Ndio leo akaanza kuugua. Haya. Uko tayari nikae naye nimlee mimi? Uko tayari? Haya, mtafutia uhamisho, atakaa karibu na mimi. Baba yake yuko? Baba yake yuko wapi?
Alikuwa huko kijijini ila alikuwa amekuja. Ndio aliyofanya utaratibu wa
Alifanya utaratibu wa uhamisho. Aha. Okay. Sawa, tutaongea vizuri zaidi. Shika nimwombee katika jina la Yesu Kristo, uwe hai na uishi Fabian. Utazuiliwa na mapepo kwa jina la Yesu. Utazuiliwa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe kubwa juu yako na mkono wa Mungu uwe mkubwa juu yako. Neema ya Mungu ikufunike na ikustahilishe. Uwe hai na uishi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kwa ajili yako. Amepona na ni mzima. Tukitoka mtatafuta chakula ama mnunulie chakula. Na what and so on and so on. Amekuwa mzima. Mpe Yesu makofi. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya shuhuda hizi zote ambazo Mungu watoto wako wamekushukuru. Wengine umewaokoa na mauti, wengine umefungua maanga yao kimataifa, wengine umewafungulia maanga yao kwenye biashara zao, wameongeza vifaa kwenye biashara zao. Wengine Bwana umewafungulia kazi ambazo walikuwa hawana wala hawakudhani, umeanza kuwapa wateja na oda. Yesu, ni siku 60 za maombi ya kufungua anga, lakini Mungu ninaona umeanza mapema kuwafungulia watu maanga. Nami natangaza kila mmoja anga lake liwe wazi katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu akubariki. Tutaagana hapa, alafu tutaenda kwenye gari moja kwa moja kwa ajili ya eneo la kubatizwa, na mkono wa Mungu juu yako na ukutunze na kukuthairisha. Neema ya Mungu ifunike.